Mtoto wake Mr. Romantic, Double K, Eric ya Mapenzi, Kobisi Kikala ni yeye.
Kobi, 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 tafadhali.
Oya we mimi sielewi, oya we Kobisi, oya we Kobisi, oya we Kobisi, usichukulie poa ujue.
Kobi kwenye stage. Kobi, Kobi. Ngoja, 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 ngoja. Hawa watoto wa kike wamesema hawaondoki bila Kobi kupanda juu hapa. Njoo urendemke. Njoo tafadhali, tunakuomba njoo. Kuna zawadi ya shilingi milioni 5 inatakiwa itoke na nyinyi ndio mtakaoitoa. Mko tayari kuitoa?
Tuko tayari.
Na wapokeaji wa hiyo pesa mko tayari? Mko tayari kuipokea?
Kobisi.
Taratibu, naona vumbi linatitimka kuliko Kobi anaingia taratibu.
Kobisi, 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 vaza, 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 vaza.
Fuso hilo 6 cylinder double impact.
Tiba zinatolewa kule leo.
Wape habari watoto, wape habari. Mtoto wako anataka mwambie apate utaratibu.
Hello.
Apate utaratibu.
Habari zenu? Marhaba. Naitwa Kobisi Kikala, Mr. Romantic, iliki ya mapenzi. Umeona eh? Mambo vipi lakini? Mko vizuri? Asante sana.
Ngoja ngoja, kuna mtoto mmoja ana swali hapa. Nani aliniambia ana swali na Kobi? Swali lake. Kuna mtu aliniuliza yale yanayofanya mule ndo anaishi ni kweli bingwa wa mapenzi? Maana tuna vigoli hapa.
Yeah, mimi
Unaweza kweli kubembeleza namna vile unavyorendemka kubembeleza? Unaweza uitue mtoto wa kike hapo umbembeleze?
iliki.
Eh?
Mimi ndio iliki.
Dada njoo. Dada pita. Njoo. Njoo pita pale njoo.
Binadamu mwenye dunia yake ya mapenzi.
Wewe njoo pale, pita pale njoo. Sasa nataka umpe maneno mazuri huyu. Ngoja aje hapa.
Wifi, wifi. Wifi.
Wifi huyo.
Wifi, wifi huyo, wifi, wifi huyo. Mkwe, mkwe.
Mkwe. Ngoja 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 ngoja. Huyu mtoto simama hapa mbele njoo. Kama tungesema upande wa magari BMW, alafu kuna 6 cylinder double impact. Nataka umpe maneno laini mtoto mpaka aelewe. Na wewe mpaka uelewe kweli kweli, asikupelekeshe. Shika mic. Ukimuelewa kwa maneno yake mwambie nimekuelewa, niko tayari tuondoke. Kama kuelewa mwambie chenga.
Ah, si unajua tena mimi si ndio Kobisi Kikala. Au sio sijui unaitwa nani mtoto eh?
Kwa jina naitwa Taylor. Taylor.
Anasema naitwa Kale. Sasa unajua tena si ndio mimi au sio? Yaani hapo usikonde, au sio? Yaani hapa kila kitu kitakuwa kiko bien, au sio? Kuna tatizo. Ah, bwana kakubali.
Wewe Oya maji ya Mbeya haya, mimi nimekataa. Marage ya Mbeya. Haiwezekani.
Wifi, wifi.
Yaani mtoto, mwanangu
Cholo nani huyo?
Mama, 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 mama.
umetisha. Umetisha. Yaani mwanangu
Karibu kwenye familia yetu ya mzee Kikala. Nafikiri unaijua.
we mwili utaumudu huo.
Nitaweza.
Utaweza tu, mamake Cholo na unenege yake.
Piga kelele kwa Cholo, Kobi Kobi Kobi. Kaupiga mwingi sana, kaupiga mwingi sana. Hii anaonyesha jinsi gani kumbe anawaigiza kule anayaishi. Ila tumia mpira baba. Kama ndo una maneno mazuri hivi. Yaani kondom tusikwepeshe, kondom zihusike. Kama mtu anazo, hii elimu inataka iwe ya wazi sasa hivi. Hivi mnavyoficha ficha ndio maana tunazidi kupoteza vizazi. Iwe ya wazi. Cholo usike na mipira, kondom.
Awanda amefariki. Tunamzika baadaye. Tutamzika baadaye.
Ngoja.
Naam.
Wakati unataka kuendelea nataka niwaambie kitu kimoja. Nimeambia kuna zawadi hapa. Na hiyo zawadi yangu, ngoja tulia. Hiyo zawadi yangu mtu akijibu kwanza namtanguliza na 10,000. Katika maisha yako na wimbi tuliopitia hapa katikati miaka miwili iliyopita, ukiacha wimbi tuliopitia hapa katikati, akapatikana mkombozi akutufanya tukae vizuri. Mama yetu rais kipenzi cha Watanzania akatangulia mbele, akaongoza jitihada. Pwa! Akatambia wanangu nendeni. Mtu anaambia ni nini hicho? Mtu anaondoka na pesa sasa hivi. Narudia tena, miaka miwili hapa katikati tulipigwa na wimbi hapa dunia nzima. Baada ya kupigwa na wimbi dunia nzima, wataalamu wakakaa chini wakasema, jamani, inabidi tuje na kitu hichi kinaitwa hichi. Hichi kitu kikifanya utabaki salama. Kilivyokuja Tanzania, rais wetu mpenzi, mama yetu Samia Suluhu Hassan akasema, mimi kama mama naanza mbwa, watoto wangu fateni mbwa. Kitiko kitu gani? Ngoja, maswali yako mengi. Huyu kashapatikana.
Chanja corona.
Hey, jo, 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 jo. Pita kule, pita kule juu. Ujanja kuchanja. Ujanja. Haya, haya. Naomba nimruhusu Cops. Naomba nimruhusu bwana, umechanja wewe?
Mimi niko vizuri, nimechanja. Nimechanja unaita Johnson Johnson.
Maana yake miili kama yenu hii wanasema muhimu. Bwana, zawadi yake hii hapa dogo. Wewe umechanja? Nyumbani waambie wachanje. Kumi nilikuwa napita. Wewe nilikuwa nakusisitiza hakikisha unachanja kwa mwili wako. Chanja sawa? Naomba nimruhusu akakae, niruhusu na timu nzima ikakae. Maswali naulizeni mimi hamtaki. Hapa zawadi ziko nyingi. Nani anataka makeup zile vitu vya urembo rembo, nimuulize swali aende sasa hivi kwa shemeji yetu pale akachukue bidhaa. Nani yuko tayari? Nakuuliza swali. Unakwenda kupata nini ile sijui mnaita poda sijui wanja nini? Wanafunzi kwa wapaki wanja? Poda? Nyinyi mnatumia nini? Au diplozone? Sasa baada ya muda kidogo tutaitana tena kwa sababu nimeitwa na mhasibu. Mhasibu ameniambia ni kazi hesabu. Ngoja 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 ngoja, msiondoke. Mdogo wangu umesema unajua kuchana. Niwekee biti la singeli. Ngoja kwanza kabla sijagawa hela. Biti la singeli, amsha popo.